Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mapipa 156 ya lami yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 35 yameibiwa na kusambazwa maeneo mbalimbali, wakati mali hiyo ikiwa njiani kusafirishwa kwenda kwa mteja mkoani Arusha. Mapipa hayo mali ya kampuni ya biashara ya usafirishaji Tanzania CRSG Kibaha yanadaiwa kuibiwa na dereva wa lori aina ya Howo, jina limehifadhiwa, lililokuwa linasafirisha, ambapo akiwa njiani kuelekea Arusha alifungua kingamuzi GPS kwenye gari hilo na kisha kushusha pipa idadi tofauti tofauti kwenye maeneo tofauti kisha kulitelekeza.
Group Tanzania Trading Company Limited ambayo iko picha ya ndege hapa. Kampuni hii inaagiza material ya lami inayotumia gari, inaagiza material ya lami na kuyasafirisha kwa wateja wake. Sasa ilipakia mapipa ya lami yapatayo 72 kuyapeleka Tengeru Arusha. Sasa dereva huyu ambaye tunamshikilia kwa sasa, gari hii ikiwa na GPS, alitempa na GPS. Baada ya kutoa GPS, wenye kampuni ambao wako hapa eneo la picha ya ndege hapa wakaona gari hii imetempa GPS, wakaja kuripoti kwenye kituo chetu hapa. Katika ufuatiliaji sasa tukamkuta tayari ameshafaulisha lami kutoka kwenye gari hili na kupeleka kwenye magari mawili ambayo akaweka humu mapipa 70 na pale mapipa 22, mengine bado hatujapata katika kati ya 156. Mnapoona hii ni lami. Katika tukio hili watuhumiwa 9 kama nilivyotangulia kusema tunawashikilia.
Akieleza namna walivyobaini wizi huo, afisa usafirishaji wa CRSG ZL Mendes amesema kuwa kampuni hiyo katika kuhakikisha usalama wa mali na wafanyakazi hasa madereva, magari yao yote yamefungwa GPS na njia hiyo ndiyo iliyowezesha kutambua mapema kuwa gari moja limepata shida, na katika kufuatilia ndio wakabaini ilifunguliwa kingamuzi hicho kwa lengo la kuipoteza kwenye ramani ili uhalifu huo ufanyike pasipo shaka.
Kuna gari zetu zilipakia mzigo zilikuwa zinaenda Arusha, na kawaida gari zetu tumefunga ving'amuzi GPS. Baada ya kufika maeneo ya Korogwe, gari moja haikuonekana kwenye GPS, tukaanza kuifuatilia, na tulipojaribu kupiga simu kesho yake kuulizia kama hiyo gari imefika, kwa sababu haionekani kwenye GPS, mwenye mzigo akasema gari haijafika. Aliposema gari haijafika, tukaingia katika utaratibu wa kufuatilia. Tukaingia katika utaratibu wa kufuatilia, tukagundua ile gari haijafika. Kwa hiyo kilichofuata, kutokana na ule wasiwasi, nikaenda kuripoti kwa jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Baada ya kuripoti, nilipata ushirikiano wa jeshi la polisi, tukaanza kufuatilia kwenye vituo vya mizani ili kuhakiki labda gari ilipita ilienda Arusha na mzigo au imerudi tu kwa vipi. Baada ya kufuatilia tukiwa pamoja na polisi, gari ikibainika kwamba ilienda Arusha na ilirudia njiani na mzigo, ilienda na mzigo vile vile ikarudi na mzigo kuja Dar es Salaam. Na huo hakika tulipata kwenye kituo cha mizani cha Mkata. Baada ya hapo ndio tukaanza kufuatilia na jeshi la polisi gari ilikopita na uchunguzi ukaendelea. Kwa bahati tuliweza kubaini mahali waliposhushia mzigo